Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo tunakujuza leo ni taarifa za michezo pamoja na masuala ya usajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili katika msimu wa kimashindano 2023 2024, na msimu ambao tumeweza kushuhudia mengi zaidi katika michuano ya kimataifa na ambayo inaendelea, zikiwa timu za Tanzania, timu mbili pekee ndo zimebakia katika michuano hiyo. Hapa naizungumzia zaidi timu ya Young African pamoja na Simba Sports Club, zote zinazopatikana katika mji wa Dar es Salaam Tanzania, katika maeneo ya Kariakoo. Huyu akipatikana Jangwani, huyu akipatikana maeneo ya Msimbazi. Majirani hawa watani wa jadi wao ndo wamebakia katika michuano ya kimataifa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na wakiwa katika hatua nzuri kabisa na wakiwa wamecheza michezo kadhaa, nadhani tumeshuhudia hilo. Sasa kuelekea katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili ni kwamba timu mbalimbali zinaendelea kuboresha usajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yanga na Simba wenyewe wanafanya usajili kwa ajili ya kuboresha katika michuano ya kimataifa kwa wale wachezaji ambao watasajiliwa, kama watakuwa hawapo katika timu ambazo zimeshiriki michuano hiyo, basi wanaweza wakatumika. Lakini kwa wale wachezaji ambao wameshatumika, basi wao watakuja kusaidia katika masuala ya ligi kuu na michuano mbalimbali. Sasa taarifa nilizozipata kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye yuko Simba, anaitwa Moses Phiri, Mzambia huyu ambaye alijiunga na Simba akitokea katika timu zinazoshiriki ligi kuu ya Zambia, na amefanya makubwa ndani ya msimu wa kwanza, lakini msimu wa pili kidogo hali yake haijawa nzuri baada ya majeraha aliyopata. Nadhani katika ile mechi ya Kagera mapumziko yake ya muda mrefu yaliweza kuondoa performance kiasi chake. Kwa hiyo naweza kusema msimu huu hajawa na msimu bora kabisa na kiasi cha kumpelekea kukaa benchi sana. Sasa mchezaji huyu, taarifa zilizopo ni kwamba dirisha dogo la usajili anatemwa na Simba au Yanga wanamnunua. Sasa ni taarifa ambayo inachanganya changanyana. Wengine wanasema kwamba Simba wanamtema, wengine wanasema anavunja mkataba na Simba, wengine wanasema Yanga wanamnunua. Na tunafahamu kwamba biashara ni ngumu Simba na Yanga kuuziana mchezaji. Zaidi na zaidi mchezaji avunje mkataba kisha ajiunge na timu hiyo. Anaweza akavunja kwa namna yote ile, labda makubaliano yajaenda vizuri akavunja mkataba na wakalipana pesa, afu kisha utaona anajiunga na timu nyingine kama free transfer. Yes, jambo ndio naweza nikasema. Lakini issue kubwa ni kuhusiana na Moses Phiri kujiunga na Yanga, ndio taarifa kubwa ambayo ipo mezani kwa siku ya leo. Ni taarifa kubwa zaidi ambayo inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa sio sawa. Sasa Marco Mzumbe ambaye ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo anasema kwamba mmelamba dume kiwepesi, kwamba Yanga wamelamba dume kiwepesi. Nitarudi na ahadi yangu ile ile kwamba Yanga wamelamba dume kiwepesi. Mambo ndivyo alivyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, mimi nitaomba niishie hapo, lakini ni swala la Moses Phiri kujiunga na Yanga. Swala hili unalizungumziaje? Unaweza kushare maoni yako kwenye upande comment ya comment section. Je, unadhani inawezekana Moses Phiri, General Moses Phiri kujiunga na Yanga, au ni propaganda za mitandaoni na tetesi za mitandao kuhusiana na masuala ya usajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili? Ni Bongo One Media pekee ambayo itakupa taarifa za uhakika na kwa wakati. Asante, see you next time. Bye bye.